Kusabahiana ama kuweza kuombeana mazuri.
Naam, naam, kuombeana mazuri.
Hakuna kitu kizuri, na narudia tena, hakuna jambo zuri iwapo wewe utaweza kumtakia mwenzako mema na kumwombea dua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua mimi sio kwamba tuchekeane hapa, tuzungumze, tupige story, tuchekeshane hapa yaishe bana, bila kuombeana dua si jambo la kufurahisha bana.
Ndio. Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Mwenzako iwapo atapatwa na mtihani wa homa, ni mgonjwa, muombe dua bwana.
Ni mgonjwa, naam, naam.
Wajua kuna ule jamaa ambaye kwamba wajua sijui kwa nini wazungu walituchenga akili. Kizungu na unasikia mtu niko na kizunguzungu, yani niliambiwa hapa kwa moyo kizungu huwa ni kitu ambacho kinazungusha zungusha akili.
Kizungu.
Ndio maana ukisikia mtu kidogo kidogo enda so mimi ngoja mimi siitwi kizungu.
Omar Khalfan.
Kijana mwepesi ama Omar Khalfan, tosha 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 tosha.
Kijana mwepesi Songo Mbingo, ndio.
Lakini kizungu kinazungusha zungusha. Sasa hawa wazungu sijui kitu gani kiliwapelekea mpaka mtu anapochemua unasikia excuse you, ama excuse me. Wewe umechemua alafu tuko excuse nini?
Excuse me, aje vipi?
Do what excuse there? Wewe tunaelewa.
Songo Mbingo. Baranze, ndio.
Yani tunako excuse na lipi sasa? Umechemua pia. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, arhamkallah.
Yarhamkallah. Mambo yenyewe ni kama haya.
Yahdikum Allah wa yuslih balakum.
Sijui tunapatana.
Naam. Etiquette za Kiislamu.
Kuombeana dua kwa kila kitu.
Naam, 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 naam. Ndio.
Lakini mimi nimechemua na excuse me, ama nimechemua na kwamba excuse me.
Ndio.
Excuse me na mchuzi.
Songo Mbingo, Songo Mbingo.
Tosha bana, sijui tunaelewana.
Ndio mjomba.
Sasa swala zima alikuwa tunaangalia swala zima la mazoea, ama swala zima la taabu, ama masuala mazima mtu wapo umekosea, lakini kutokana na mazoea unajikuta kwamba wewe uko sawa, lakini kumbe umefanya nini?
Ndio.
Umekosea.
Umekosea.
Sijui tunaelewana.
Ndio.
Ndo haya masala, wewe umechemua, mtu akwambia hapo afya afya. Afya gani mimi nachemua, unaniambia afya bana, mnaweza kuwa nachemua na corona.
Niombee dua, niombee dua.
Sijui unanielewa.
Ndio maana baadhi ya salafi ndio.
Lakini sasa mtu anachemua pale, kumbe atakaambia excuse me. Hapana, wewe tia alhamdulillah, nikupe arhamkallah, nipe masala kama haya.
Bas, bas. Dua ni kitu muhimu jamani, dua, dua.
Kuombeana dua. Nasema asalamu alaikum, ni Ibrahim Kasamani. I think ni Ibrahim Kasamani kutoka Kitengela, anasema na wasalimu wana Iqra FM, shukran sana.
Shukran sana.
Anasema ujumbe tushikamane na ibada. Shukran sana ujumbe tuweze kushikamana na ibadati ile.
Shukran sana, shukran, shukran, shukran.
Asante sana, tuweze kushikamana na ibada. Ni ujumbe mmoja bora zaidi, na tutaweza kuhakikisha kwamba tunashikamana na ibada.
Ndio.
Naam, katika swala zima la mazoea. Msikilizaji wetu, tukiendelea kulongalonga tu kwamba ni 50 zimeweza kukatika mwendo ikiwa ni wa saa 10 alasiri, ikiwa ni nyanja zile ndani ya masafa marefu ya 95.0 Iqra FM.
Naam.
Tutazidi kukuangazia kipindi hewani kikiwa na The Drive, nami nahodha wako niite kijana mwepesi ama Omar Khalfan. Nakupa nafasi awamu hii ya kwanza uweze kuhakikisha unasalimu, unamsabahi yoyote kwa yule ambaye kwamba unataka kumsabahi.
Ndio, ndio.
Pia kama kidogo tukikuburudisha pale pale kidogo unasikia kihoma, tunakupa na shida ya homa homa pale, na kutilia dua kidogo.
Mashaallah.
Unasikia kuanguka anguka kidogo pale, basi tunakupatia na shida kupatia vinguvu nguvu pale.
Ndio, ndio, ndio.
Mambo ni kama hayo, kuweza kuliwazana. Acha asikwambie mtu, alasiri sio kupelekana mbio bana. Wajua kule watu watatuambia Mombasa sisi ni watu, ama watu wa Mombasa ni watu wavivu wavivu, lakini alasiri sio kupelekana mbio.
Kwa alasiri wanasema ni magedhaa ya utulivu wenyewe.
Ndugu yangu, magedha ndo nini?
Magedhaa time.
Time.
Shengi magedhaa ya utulivu. Wenyewe anakuambia ndio uweze kusoma.
Itabidi sasa nianze kusoma sheng, sababu masala umetoka kule nje umeibiwa kisa na maana, umeambiwa neno hulijui. Hatuwezani na hayo mambo.
Songo Mbingo.
Kwa hiyo ni magedhaa ya 10 na dakika 51. Msikilizaji wangu, kumbuka tu ndani ya kipindi The Drive, mpenzi msikilizaji, tunazidi kuangazia swala zima kama ulivyosema tu, mazoea. Mazoea yapo, lakini tusije tukajizoesha sana.
Ndio.
Wajua kuna wengi tumechukulia mazoea, na jinsi tunavyochukua mazoea tunafanya paka yanakuwa, wengine wanafanya mazoea ni kama ibada, ambayo ni shida kabisa.
Ndio. Ndio, kweli.
Sijui tunaelewana?
Ndio.
Mtu akwambia mimi siwezi lala bila kunywa Coke.
Subhanallah.
Haingii akilini.
Haingii akilini.
Sijui tunaelewana? Haingii akilini. Wewe kwanza kama ni mwanadamu ambaye kwamba uko na imani, uko na masala yote, huwezi kuwa ukisema maneno kama hayo. Si maneno ya wewe kuweza.
Very unfair, very unfair.
How do you say such words?
Very unfair. Very unfair.
Kwanza nipigie makofi. Hicho ni kizungu kimetoka hivi.
Songo mbingo. Balaa.
Asikwambie mtu, mimi bado kidogo bwana, mimi niende shule cha Harvard, mimi pia niwe daktari. Unajua juzi gavana aliyekuwa gavana mstaafu wa Mombasa, saizi tunamuita mheshimiwa Waziri Ali Hassan Joho.
Mstaafu Mheshimiwa Ali Hassan Joho, ndio.
Na ni inspiration kwangu. Ni inspiration kwangu kabisa.
Kabisa. Na kwa vijana wote wa pwani, kwa bara la pwani, kwamba tunaweza kufikia hatua.
Kulingana wengi walikuwa wakimuingilia kwamba Bwana Ali Hassan Joho alikuwa kidogo masomo yalienda ndivyo ndivyo, siongo mbingo ndivyo sivyo pale.
Ndio. Ndio.
Lakini ala kuli hali saizi ni nani? Alikuwa gavana, saizi ni waziri, ameweza kuchafua degree kadhaa pale, lakini sasa hivi akachafua masters yake.
Ndio.
Saizi anaenda kuchafua udoctorate. Tusije tukameza ulimi.
Songo mbingo.
Anaenda kutafuta udoctorate.
Ali Hassan Joho.
PhD.
Ali Hassan Joho.
PhD. Sasa hivi tutakuwa tunamuita kabla jina lake tunaanza na Dr.
Dr.
Ali Hassan Joho.
Hassan Ali Joho. Kwa hivyo madaktari itakuwa ni wengi sasa hivi Kenya. Maana tuna Dr. Rais William Samoei Ruto, tutakuwa na Dr. Ali Hassan Joho. Kwa hivyo madaktari watakuwa wengi safari hii.
Si maajabu mimi pia mkaza kuniita Dr. Kijana Mwepesi.
Na Mwepesi. Maana tunapaka Dr. Kokoro Comedy. Sasa sijui watakuwa madokta wangapi Iqra hapa.
Inapendeza. Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malo Harfan.
Naam.
Alaikum.
Wa alaikum salam, vipi hali yako?
Mimi niko poa, nashukuru.
Naam.
Arafat kutoka Kikuyu.
Safi sana, safi sana.
Kwanza nawapa salamu zangu mkiwa studio.
Shukran, shukran sana, shukran sana.
Shukran sana, shukran sana.
Salimia kaka yangu hapo Zaka, ni Zaka.
Unaona sasa jina linakanganya sana.
Saka Bombia mzee hiyo. Saka wa Kikuyu wote wanalijua huko Kikuyu Dagoretti wote wanalifahamu. Saka Bombia mwenye soka Bonanza.
Shukrani. Nawapa salamu Waislamu wote kwa jumla, ndugu yangu,
Naam.
Naam, naam.
pamoja na kumsalimia shehe yetu Abu Muhammad na wote wote na walimu wetu wa dini, watangazaji wote wa Iqra na familia yote kwa jumla.
Naam. Shukran sana.
Safi sana.
Ujumbe wangu, jiangalie sana kabla ya kumuudhi ndugu yako Muislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi
Safi sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Jiangalie kwanza kabla hujafanya nini?
Kumuudhi ndugu yako Muislamu.
Narudi na repeat again, jiangalie kwanza kabla ya kumuudhi mwenzako. Umetufungia kipindi vizuri msikilizaji, kumbuka ni awamu ya kwanza tunaenda kuitamatisha. Tukirudi awamu ya pili tutaweza kuanza na michezo hapa kule kabla ya kuweza kuangazia gumzo letu ambalo kwamba tungependa wewe pia msikilizaji wetu uweze kuchangia katika gumzo kama lile, tuzungumzishane katika gumzo kama lile. Hii awamu ya kwanza kidogo ni salamu salamu. Awamu ya pili pia unaweza kutumana salamu, lakini cha msingi niweze kushiriki katika gumzo letu kama lile. Msikilizaji wangu, ni 55 dakika zimekatika, tunaenda mapumziko mafupi, ila usiende mbali, lakini nakusihi, iwapo jina Sakabinyo limekushinda, usiume ulimi, kuwa kama mimi tu, sema tu namsalimu ndugu yangu hapo hivyo, next kijana mwepesi, inakubalika, inakuwa safi sana zaidi.
Bwana, mimi naona wasikilizaji, jina si gumu, Sakabinyo.
Wewe bana, kama limekushinda wewe sema Saka, ikiisha bora salama. Msikilizaji, hawa wana michezo watatupeleka mbio.
Shukrani sana.